Haji Manara hajatumikia kifungo, nitaenda mahakamani. Ni maneno ya shabiki wa Simba anayejulikana kwa jina la Mikoi Kisugu ambaye amepanga kumpeleka Haji Sunday Manara mahakamani adai hajamaliza kifungo chake. Kwa mujibu wa Kisugu, Kisugu anadai kwamba wakati Manara amepewa adhabu ya kulipa milioni 20 na kifungo cha miaka 2 kutokujihusisha na masuala ya soka, basi Manara aliweza kukata rufaa ambayo ilimweza kumpunguzia adhabu ya kuweza kulipa shilingi milioni 10, lakini na kibakia kifungo cha miaka 2 vile vile bila kujihusisha na masuala yote ya mpira. Lakini kwa maelezo ya Kisugu anadai kwamba Haji Manara hajawahi kuacha kuzungumzia masuala ya mpira, hivyo adhabu yake hajaanza, na kama endapo anasema amemfungulia, basi yeye atampeleka mahakamani kwa kuwa amekuwa akionekana kwenye matamasha tofauti tofauti ya kimpira, hivyo alikiuka sheria ambazo ziliwekwa ili aweze kutumikia. Kwa hiyo kwa mujibu wa Kisugu anadai kwamba kweli adhabu moja ameshaitimiza ya kulipa milioni 10, lakini adhabu ya kifungo cha kutojihusisha na masuala ya soka kwa hapa Tanzania hilo ndio hajatimiza, hivyo kifungo chake bado kipo pale pale baada ya kulipa milioni 10. Hii imekuja baada ya Clifford Mario Ndimbo ambaye ni msemaji wa TFF kuweza kudai kwamba masharti ya Haji Manara ameweza kutoa faini hiyo ya milioni 10, huku akidai kwamba kwa hivyo ameweza kufunguliwa, huku rais wa TFF akidai kwamba bado hajafunguliwa kwa kuwa hajawahi kutimiza masharti ambayo alipewa ya kuweza kukaa kimya bila kufanya kitu chochote kwenye masuala ya kimpira. Lakini kwa upande wake amekuwa akizungumzia masuala ya mpira wakati alifungiwa. Hivyo kwa mjibu wa rais wa TFF anadai kwamba siku akianza adhabu hiyo Haji Manara, basi akimaliza kifungo chake basi ataweza kuendelea na mambo mengine, ila kwa sasa bado hajaanza kutumikia adhabu hiyo kwa kuwa pindi atakapoacha kuzungumzia masuala ya kimpira basi adhabu yake atakuwa ameanza rasmi. Lakini kwa upande wake Kisugu anadai kwamba kama atakuwa amemaliza kesi atamfungulia mashtaka.